والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika masiku bora, tukiwa katika masiku matukufu, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na sisi kuwepo na tukawa ni wenye kuvuta pumzi na tupo katika uhai na mpaka leo tunaweza kufanya mambo yetu kwa namna moja au nyingine. Ili kwanza ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurejesha shukrani hii kwake yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mnasaba wa hizi siku tulizo nazo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza masiku bora haya, ubora wake ni nini, kisha ndio tuje kwenye mada husika na kueleza ni nini maana ya Arafa na ni lini. Lakini dakika chache kwanza tueleze ubora wa masiku haya. Tumemsikia msomaji ametuambia walfajri wa layalin ashri. Mwenyezi Mungu anaapa na alfajiri, wakati wa alfajiri, na anaapa na masiku 10 haya ambayo kwamba tuko nayo. Masiku 10 haya Mtume Muhammad katika hadithi atuambia, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Qalu wala al-jihadu fi sabilillahi ya Rasul Allah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bimalihi binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ambayo ndio hadithi inayozungumzwa sana katika masiku haya. Kabla haya masiku 10 kuingia, ilizungumzwa katika mahutba mbalimbali na mihadhara mbalimbali na darsa mbalimbali, na ingali kuzungumzwa kwa sababu ndio mnasaba wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku bora ambayo kwamba ndani yake al-amalu salihu fihinna, matendo mazuri ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allahi, yanapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, min hadhihi al-ayyam, kuliko haya masiku 10. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mtume anatuambia kwamba sisi katika masiku 10 haya tupo katika masiku bora zaidi duniani. Na masahaba kwa sababu tayari kwa wao wameshazoea kwamba aljihadu fi sabilillahi hiya min a'zami al-a'mali wa ahabbuha ila Allah. Jihad fi sabilillahi ni katika matendo mazuri makubwa zaidi na yanayopendwa na Allah tabaraka wa taala. Akasema kwa sababu masahaba wameshazoea jihadi ndio amali kubwa, wakamwambia ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, hata hiyo jihadi basi itakuwa haina ubora kuliko mtu kufanya mambo mazuri katika masiku 10 haya. Sasa tuje katika aljihad. Ni nini maana jihad? Jihad ni amali ambayo kwamba mu'min huenda katika vita ambavyo ni kupigana baina ya makafiri na Waislamu kwa lengo i'lau kalimati llahi subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kuliinua neno la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Jihadi, wanaopigana jihadi wako sampuli tatu. Lazima kwanza tuelewe hiyo jihadi.
Wake ukoje? Watu wako sampuli tatu. Sampuli ya kwanza ni mtu anakwenda jihadi binafsihi, wala yamliku mala, lakini hamiliki chochote katika mali wala hana chochote, maskini ya Mungu. Yeye atakwenda atafanya jihadi kujitolea nafsi yake. Huyu anaitwa mujahid, na anapokufa katika vita atakuwa ni nini? Ni shahid au shahidi inda Allah subhanahu wa ta'ala, amekufa akiwa shahidi. Hii ni aina ya kwanza ya jihadi. Mtu amekwenda kwa nafsi yake, lakini hamiliki mali, ni maskini ya Mungu, pengine upanga amesaidiwa, farasi amesaidiwa. Hii ni aina ya kwanza ya jihadi. Aina ya pili ya jihadi ni mtu atoe mali yake, lakini yeye haendi katika jihadi, hana uwezo wa kupigana, labda afya yake haimruhusu, dhurufu, ana mambo ambayo kwamba yamemzuia asiweze kufanya jihadi, labda mzazi wake yuko hai na ahitajia huduma yake, kwa sababu katika hadithi imekuja Mtume Muhammad baada ya masahaba walikuja kutaka kuomba jihadi, ya Rasulullah, idhan li fil jihad, niruhusu na mimi niende katika jihadi. Akamwambia alaka walidaika au ahaduhuma, akamwambia je, una wazazi wako? Akamwambia ndio. Akamwambia fafihi ma fajahid, nenda ukafanye jihadi yako kwa wazazi wako wawili. Maanake nenda kawahudumie wazazi wako, ndiyo jihadi yako. Kwa hiyo mtu wa aina hii anaweza kuwa na mali akasema, haya basi mimi ya Rasulullah siwezi kwenda kwenye jihadi, siwezi kuhudhuria katika mapigano hayo, lakini ninatoa farasi wangu, ninatoa silaha zangu kwa ajili ya watu wakafanya nini? Wakapate jihadi. Watatu, sampuli ya mwisho ambayo kwamba ndio kubwa zaidi ni mtu atoka yeye na mali yake, na ndio hapa alipomkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, illa rajulun kharaja bimali binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu ambaye kwamba atatoka kwa nafsi yake na mali yake, halafu falam yarji min dhalika bi shay, hakurudi chochote. Yani yeye amefariki, amekufa huko, amepata shahada na mali yake haikurudi chochote. Asema Mtume Muhammad, isipokuwa mtu huyu ndiyo atakuwa na daraja kubwa kuliko atakayefanya amali nzuri katika masiku haya. Hapa unapata picha gani? Picha inayotujia sisi ni kwamba sisi tupo katika masiku bora sana. Maana yake ukifanya amali ya kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia ukawa utaswali kwa wakati, utatoa sadaka, utafanya amali yoyote ambayo kwamba ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kiwango chako kwamba wewe unapendwa na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko chochote kile. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni kuzipatiliza hizi siku, ni kujitahidi na kuziendea mbio hizi siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na sisi mpaka leo tuko na tumeziishi hizi siku. Wangapi tuliokuwa nao ndugu zetu wamefariki kabla Ramadhani, wengine ndani ya Ramadhani, wengine baada ya Ramadhani, wengine juzi kabla ya wiki wametuacha. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hiyo ndugu zangu, tupatilizeni hizi siku. Min dhimni hadhihi al-ayyam hunaka yawm Arafa. Katika jumla ya hayo masiku hizo 10 kuna siku inaitwa nini? Siku ya Arafa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia, man sama yawm Arafa ahtasibu inda Allah subhanahu wa ta'ala an yukaffira dhunuba sana al-madiya wa fi riwaya wal atiya. Hadithi au kama qala alayhi salatu wasalam, hadithi maarufu na sahihi, wala haina matatizo yoyote. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mwenye kufunga siku ya Arafa, natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo asamehewe madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Yani mwaka uliopita huu utasamehewa dhambi zako kwa sababu ya kufunga hiyo siku ya Arafa.
Na mwaka unaokuja pia Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Sasa watu tunaulizana, ni nini hiyo Arafa na ni lini hiyo Arafa? Je, Arafa ni siku watu wanasimama kwenye viwanja vya Arafat? Je, siku ya kufunga Arafa ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja? Ikiwa tutaifungamanisha kusimama kisimamo cha Arafa na funga ya siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja, tutakuwa na mtihani mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika kutaka kutuonyesha na kutufahamisha, imetokea katika miaka ya juzi, miaka ya corona, kulikuwa hakuna haji, watu hawajaenda haji. Kwa hiyo maana yake kwamba watu hawakusimama nini? Kisimamo cha Arafa. Je, maana yake watu siku ile hatukufunga siku ya 9 sisi? Tulifunga, au sio? Maana yake funga hii ina mafungamano na siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja na sio kisimamo cha Arafa. Nitakupa kwa dalili. Katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, Mtume katika utume wake aliishi miaka 23. Nimesema ameishi katika nini? Utume, sio umri wake wote, tuelewane vizuri. Katika utume na kutumikia utume na kuitumikia risala aliishi miaka 20 na ngapi? Na tatu. Maana yake mtume aliletewa ujumbe au aliletewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Jumla mtume ameishi miaka mingapi? 63. Mtume alipoishi Maka aliishi miaka 13 ya risala. Akahama baada ya misukosuko kwa tarehe ndefu, hatuna haja ya kuieleza, akaja katika mji wa Madina. Alipokuja mji wa Madina akawakuta maansari wana siku mbili wanasherehekea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, laqad abdalakum Allahu bikhairin minhuma, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni masiku haya kwa masiku mazuri zaidi, ambayo ni Eidaini, Eidul Fitri wa Eidul Adha. Hii ilikuwa mwaka gani? Mwaka wa pili min al-Hijra. Mtume alipokwenda Madina kaishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ikafaradhishwa faradhi ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Nenda katika kitabu chochote, kitabu kidogo tu kile Khulasa Nurul Yaqin, ambayo ndio mabadi ya sira, yani ndio mtoto mdogo akianza kufundishwa sira anasoma hicho, utakuta maelezo haya kwamba Ramadhani imefaradhishwa katika mwaka wa pili, na ndio Eid imefaradhishwa mwaka wa pili min al-hijra. Tumesema mtume ameishi miaka mingapi katika Madina? 10. Sawa, miaka 10. Lakini mwaka wa pili tu kuingia hijra ikaleta faradhi ya nini? Ya saumu ya Ramadhan, ikaja na faradhi au sunna ya Eid ya Fitri, lakini hapo hapo pia ikaja na sunna ya kufunga yaumu Arafa na pia kusherehekea Eid ya Eid al-Adha mwezi 10 ya mwaka wa pili wa Hijria. Hapo tukumbuke hija haijakuja, ndugu zangu Waislamu. Uislamu ulipokuja haikuleta vitu vyote kwa mkupuo mmoja. Haya, kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji, zote lazima mfanye. Hapana, ilikuja tadrijia, kidogo kidogo. Kwanza ilianza swala toka Maka, watu wakaanza kuswali, na ndio ile Mtume Muhammad alipoenda Isra na Mi'raj akafaradhishiwa nini? As-sala. Kidogo kidogo ikaja saumu Ramadhan, ikaja zaka, ikaja haji. Sasa mwaka wa haji ni lini iliyofaradhishwa? Haji ilikuja mwaka gani?
Haji ilifaradhishwa katika mwaka wa 7, wa 5, wa 9. Kauli yenye nguvu zaidi, haji ilifaradhishwa katika mwaka wa 9 wa Hijiria, yani kwa maana Mtume alipokuja hijra, alipohamia Madina, akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, saba, nane, wa tisa ndio ikaja fardhi ya haji. Na ndio maana Mtume mwenyewe amehiji mara moja. Tumsalie Mtume Muhammad. Hakuna katika riwaya utakuta kwamba Mtume ana hija 10 au 3, ana hija mara moja. Hii ina maana gani? Maana yake kwamba kumbe funga ya siku ya Arafa ilikuwa ipo kabla ya haji kuja. Hapa sasa ndio tunatakiwa sisi ndugu zanguni tufahamu haya mambo ambayo kwamba tunatatizwa nayo, manake inakuja kama masala ya kwamba nini, ili mradi tu kuharibiwa maneno na mazungumzo. Kumbe hili suala halina mafungamano na kisimamo cha Arafa. Sasa utakuta mtu akwambia, bwana nyinyi mnafunga kesho wakati watu washasimama jana. Arafa ngapi bwana? Au Arafa yenu Arafa ya nani? Sisi hatufungi kufunga kisimamo shekhe, tunafunga ni siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo kisimamo cha yaumu Arafa hakina mafungamano na kufunga kwa Arafa. Nafikiri hii ambayo kwamba nimeieleza kwamba kufaradhishwa au kushereheshwa au at-tashri'u fi al-eidain fi sanati thaniya min al-hijrati, kuletwa mashru'i ya kwamba swala ya Idi ni mwaka wa pili katika mwaka wa Hijiria, Mtume kuanzia kuhama. Halafu mwaka wa tatu hakuna haji, Mtume anaendelea kufunga nini? Siku ya Arafa. Mwaka wa nne hakuna haji, Mtume anaendelea kufunga nini? Siku ya Arafa. Mwaka wa tano Mtume anafunga sumu ya Arafa, na yeye anafunga na anawaambia watu nini wafunge, na siku ya 10 watu wanasherehekea nini? Eidul Adha. Hakuna haji, hakuna watu wanaosimama kisimamo cha Arafa, kwa sababu hakuna haji, utaenda kusimama nini? Kwa hiyo watakwambia kwamba hii ni ikhtilafu ya matali. Unajua kuna kitu kinaitwa ikhtilafu al-matali, tofauti za machomozo ya jua na kuzama kwa nini? Kwa jua. Je, ikhtilafu hii ipo? Waweza kuambia hapana, hii ni ikhtilafu iliyopo kwenye madhhabu ya Imam Shafi'i tu. Hapana, si kweli. Ikhtilafu al-matali ipo kwa wanawazuoni, na masala haya ndiyo yamekuja kutugawanya watu. Leo hii utakuta mtu nyumba moja, huyu leo anaswali, yule kafunga, huyu kafungua, yule anafunga. Ni masala ambayo kwamba yamekuja hivi juzi juzi, ndugu zangu Waislamu. Hebu tufaradhishe miaka 60, miaka 70 nyuma kulikuwa hamna hivi vyombo ambavyo kwamba tunavyo leo, ma TV, masimu na nini. Watu walikuwa wanafunga vipi? Je, kuna mtu alikuwa anatoka safari hapa anakwenda mpaka Maka anauliza, jamani, mtasimama lini huku na sisi tuje tufunge? Hamna. Baada ya kuja hivi vyombo na walioenda kusoma huko Madina wakaja na hizi siasa za kwamba inabidi tusimame kama watu wanavyofunga kule, watu wamesimama, watu wamefunga kule. Yalikuwa hayako ndugu zanguni. Na hii ikhtilafu matali ni somo lipo, kutofautiana kwa machomozo la yapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithi ambayo kwamba imethibitisha hilo. Anasema wayaqulu al-ba'd anna hunaka aqwalu shafi'iyya faqat, yani kwamba haya ni maneno ya Kishafii peke yake, si kweli. Fa idha raja'ta fi madahib al-ukhra ka Abi Hanifa satajidu al-kathir min al-ulama.
Darasani. Nenda katika kitabu cha al-Imam Az-Zailai fi Tabyin al-Haqa'iq, masala haya ya ikhtilafu al-matali' yametajwa. Nenda katika kitabu Sheikh Zada fi kitabi Majma'u al-Anhar, utakuta masala haya yametaja. Nenda katika kitabu cha al-Imam Az-Zabidi Ithafu Sada al-Muttaqina fi Sharh Ihya'i Ulumuddin, utakuta ametaja masala haya. Ukija katika upande wa Al-Malikia, Sheikh Ibn Rushdi, Ibn Qarafi, Ibn Abdul Barri, Ibn al-Imam Al-Qurtubi, maimamu wakubwa hao wanathibitisha kwamba kuwepo kwa nini ikhtilafu al-matali'. Ama ukija kwa Imamu Shafi'i ndio usiseme, takriban wanawazuoni wote wa aimatu Shafi'ia wanathibitisha kwa uwepo wa ikhtilafu al-matali'. Imamu Ahmad ibn Hanbal ndio anasema ukionekana sehemu watu wote wafunge. Akaja al-Imamu anayefahamika kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akafafanua hili, akasema al-Imamu Ahmad ibn Hanbal aliposema utapoonekana sehemu moja kote ufuate, amemaanisha vile zile sehemu zilizokuwa zimekaribiana, na ndio hiyo anarudi kwenye ile kauli yetu, wale ambao kwamba wanaafikiana machomozo ya jua na kuchwa kwa jua, wale hukumu yao ni moja katika nini? Kufunga na kufungua. Kwa hiyo tumesema hapa Arafa haina mafungamano na kisimamo cha haji. Utakuta mwingine akwambia Arafa kwani ngapi? Mwambie Arafa ziko tatu. Arafa ziko ngapi? Ziko tatu. Arafa kwa maana ya siku ni Arafa ile. Na hii tumeipata wapi? Katika hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad fi musnadihi biisnadi sahihi, anasemaje? Inna Allaha akhadha al-ahda ala dhahri Adama bina'mani fi yawmi Arafa. Yani Mwenyezi Mungu amechukua ahadi na mithaq kwa nani? Kwa Nabii Adam, kabla hajamuumba, ala dhahrihi, hajatuumba sisi sote. Akasema ile kauli yake maarufu, alastu bi rabbikum qalu bala. Sote sisi viumbe wote sisi tulioumbwa binadamu na majini tulisema bala. Mwenyezi Mungu alituuliza, mimi si Mola wenu? Sote tukajibu, yani sisi sote tulioumbwa, sisi Waislamu, makafiri na wengine wote tulijibu bala. Haya maswali Mwenyezi Mungu alimuuliza Nabii Adam wapi? Akiwa katika, ilikuwa ni siku ya Arafa katika Wadi Naaman. Nenda katika Musnad ya Imam Ahmad utaiona hadithi hiyo. Sasa Arafa kwa maana ya siku tushaipata hiyo na dalili tumewapa hiyo. Arafa kwa maana ya sehemu ndio ile Jabalur Rahma, ile sehemu wanaosimama mahujaji siku ya Arafa, ile sehemu ile inaitwaje? Inaitwa Arafa. Kuna Arafa kwa maana ya kisimamo chenyewe kile kinaitwa alwuqufu bi Arafa, na ndiyo amali yenyewe inaitwa Arafa. Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Kwa hiyo usibabaishwe kwamba mbona sisi tumekuwa tofauti, mbona sisi imekuwa tunakwenda kinyume. Hakuna. Na ukitaka ushahidi wa ikhtilafu al-matali' na kwamba kila mmoja afunge kwa muonekano wa nyumbani kwao, afunge kwa muonekano fi baladihi, ziko adila nyingi sana. Kwanza itutoshe hadithu Quraib. Hadithu ya Quraib. Quraib huu ni mmoja katika matabi'i wakubwa, asema alitumwa, na iko katika sahihi Bukhari, ni hadithi sahihi, haina mashaka hii, sio kwa ni dhaifu, hamna. Huyu Quraib alifanya nini? Alitumwa na Ummu al-Fadl, sawa?
Alitumwa fi baadhi hajatihi fi Sham, alikwenda Sham kwa baadhi ya haja zake kabla Ramadhani kwa muda mchache. Akifika kule siku ya Ijumaa, watu wakaona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa, maanake Alhamisi usiku wakaona nini? Mwezi wa Ramadhani, wakafunga, na yeye akafunga na watu pale, akaenda nao mpaka karibu Ramadhani na kuisha, safari yake ikawa inaisha, akarudi mji wa Madina. Ndugu zangu, tusikilizane kwa makini hapo. Mtume au bwana Kuraib akarudi kutoka Sham akaja mji wa Madina, akaikuta Ramadhani inaendelea kufungwa. Kufika pale akakuta tayari ni tarehe mwezi 29, 30 na kwenda. Akazungumza na Ibn Abbas. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mungu mwenyewe kutaka kutuonyesha kwamba kutakuja ikhtilafu baadaye, ngoja Mwenyezi Mungu alitoe hili ili lipate kupatikana katika ahadithi, tena hadithi zilizokuwa sahihi. Ibn Abbas amuuliza Kuraib, kwani nyie huko mmefunga lini? Kuraib ndo anamwambia Ibn Abbas kwamba sisi kule tumeanza kufunga usiku wa Ijumaa ndo tumeona mwezi. Ina maana sisi tumeanza Ijumaa tarehe 1 ya Ramadhani. Akaambia sisi huku tumeona mwezi Ijumaa usiku, kwa maana sisi tarehe 1 ilikuwa lini? Jumamosi. Tumeelewana vizuri eh? Huyu Kuraib anamuuliza awalam naktafi au awala naktafi bi ru'yati Muawiya, je, hatujitoshelezi na Muawiya? Kwa sababu kule Muawiya ni amiri, ni kiongozi wa umma, amirul mu'minin. Je, haitutoshi sisi kuona kwake? Ikawa kumbe nyinyi mmechelewa kuona mwezi, tufuateni kule. Ibn Abbas akamwambia hapana, sisi tumeona kuchelewa, tumeona Jumamosi, basi sisi tutaendelea tukamilishe 30. Hatuwezi kuwapata watu wa Sham. Kisha akamwambia hakadha amarana Rasulullah, tumswalie Mtume Muhammad. Hatuwezi kufuata mwandamo wa huko, sisi tutafuata mwandamo wa hapa kwetu. Kwa nini? Hivi ndivyo tulivyopokea na ndivyo alivyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeona maneno yalivyokuwa yamelingana, yamestawi sawa sawa, hakuna jongo jongo, hakuna kwenda huko wala kule. Ibn Abbas anamwambia sisi tutafuata mwandamo wetu. Kwa nini? Kwa sababu hivi ndivyo tulivyopokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mapokezi waliopokea kwa Mtume Muhammad. Hivyo hivyo, wakadhalika law qadara annahu taakharat ar-ru'ya an Makkah, lau itaakhirika Maka kuonekana mwezi au kinyume, huku kwetu tukaona kama hivi tulivyo sasa hivi. Sisi tumeona mwezi kwa kuchelewa, wao wametangulia kwa siku moja. Kule kuna kisimamo cha Arafa. Je, tufunge kwa sababu eti watu wamesimama Arafa? Shekhe anasema hapana, kwa sababu kwenu ni 8 na sunna ya kufunga ni siku ya 9, sio siku ya 8. Na hili shekhe anasema linazingatiwa kwa mazingatio ya kwamba ikhtilafu al-matali, tofauti za kuchomoza kwa jua na kuzama kwa jua ni jambo wanazuoni wamelizingatia. Nimekutajia wanazuoni kadhaa katika Abu Hanifa kadhaa na katika Imam Malik nimekutajia kadhaa, ambao kwamba wote wale wanakubali ikhtilafu al-matali. Halafu akasema tena fa innahum yasumuna yawm at-tasi' indahum al-muwafiq li yawm al-ashir fi Makkah, hadha huwa al-qawl ar-rajih. Unajua maana kauli neno hili tafsiri yake, anasema hili ndio neno ambalo kwamba lina nguvu zaidi. Lipi? La kwamba kila mmoja afunge kulingana na mwandamo wa kwao. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa nini asema? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu faaftiru. Mtume anasema mtapouona fungeni na mtapouona Kuleni Idi. Wa haulai alladhina lam yura fi jihatihim lam yakunu yarawnahu, na wale ambao kwamba haukuonekana kwa wao, maana yake ni kwamba upande wao haukuwepo mwezi. Tumeelewana? Wa kama anna an-nasa bil ijma'i ya'tabiruna tulu'a al-fajr wa ghurub ash-shams fi kulli mantiqa bihasabiha, fakadhalika at-tawqit ash-shahri yakunu kat-tawqit al-yawmi, kama vile ambavyo kwamba kuchomoza kwa alfajiri na kuzama kwa jua, kila mji unategemea kuchomoza kwake kwa wakati wake na muda wake, basi na vile vile nyakati za mwezi nazo zinakwenda vile vile. Kwa hiyo hapa akaeleza kwa ufasaha wa shekhe ambaye kwamba ni Sheikh Ibn Uthaymeen. Nafikiri nenda kafungua katika mitandao muangalie Ibn Uthaymeen ni nani. Tukija kwa Sheikh Ibn Baz, naye ni mmoja katika mashekhe wakubwa wa mji wa Makka ambao leo imekuwa mtihani mkubwa mpaka usikie hadithi wa sahahahu Al-Albani, Ibn Baz na kadhalika. Hao pia katika fatwa yake asema, walladhi yadhharu annahu la farqa baina ramadana wa dhilhijja, kinachonidhihirikia, Ibn Baz asema hakuna tofauti baina Ramadhani na Dhulhijja. Maana yake nini? Sio kwamba Ramadhani ufuate mwandamo wenu, Dhulhijja useme mimi nafuata watu wanaosimama alwukufu bi Arafa. Hapana, yote ni sawa sawa. Unapofuata Ramadhani kwa mwandamo wa kwenu, maana yake na Dhulhijja pia ufuate kwa mwandamo wa kwenu. Na yeye akasema wa hadha inda jamhurul ulama, na hili ndilo ambalo kwamba jamhuri ya wanazuoni wamelieleza. Kwa hiyo ndugu zangu, hili la kufuata miandamo ambayo kwamba si yetu, anasema hapa mwanachuoni, tukhalifu al-ma'qul wal-manqul, inakhalifu akili na inakhalifu pia nukuu zilizoko za hadithi za Bwana Mtume Muhammad, kama tulivyoeleza hadithi ya nani, ya Kurayb. Kiakili, twende kwenye akili sasa. Siku ya Arafa, tizama katika nyakati tawqit albaladi, nyakati za mji wa Makka, mfano nakupa ya na Marekani na New Zealand. New Zealand wana kama wanavyoita Kiarabu, hawa wako mbele yetu kwa masaa 9 mpaka 10. Marekani yuko nyuma yetu kwa masaa 9 mpaka kuna mji mmoja nimepata kuona leo masaa 12 wako nyuma yetu. Yaani sasa hivi sisi hapa ni saa 1:30 ya magharibi, wao ndio saa 1:30 ya asubuhi, masaa 12 kamili. Sawa? Kiakili tu twende, ikiwa sisi tutafunga siku ya Arafa kwa ajili ya kuwaunga ndugu zetu waliosimama, haya hao Wamarekani watawapata vipi hao? Maana yake, na tunajua alwuqufu bi Arafa yabdau ba'da zawal, kama katika fiqh ilivyoeleza, kusimama kisimamo cha Arafa kinaanza baada ya nini? Kupinduka kwa jua, kabla ya dhuhuri kwa muda mchache, tuseme saa 6:15, 6:30, na inamalizika usiku wa jioni yake. Sasa utasema huyu ambaye kwamba yuko nyuma kwa masaa 12, tunapoanza kisimamo cha Arafa pale saa 6:15, mwenzako ndio yuko saa 6:15 za usiku, wewe uko za mchana. Sasa atafunga vipi huyo mtu? Atapata vipi muwafaka wa hawa watu? Haya, huyo ambaye kwamba yuko Islam, yeye yuko mbele yako kwa masaa 10, yani wewe saa 12 au saa 6 ya mchana, yeye yuko saa ngapi? Saa Kwa hiyo kiakili, ndugu zanguni, tayari unaona hapo hakuna kwamba eti tufunge siku ya Arafa kwa lengo la kuwashajiisha wanaosimama kisimamo cha Arafa, kwa lengo la kuwapa nguvu wale. Lugha zinakuja namna hiyo, eti tunafunga kwa lengo la kuwapa nguvu wale, tunafunga kwa sababu ya kuwa nao pamoja katika ibada kubwa. Halafu angalia sasa katika hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hafungi siku ya tisa iwapo ameenda haji. Hata masahaba wakawa wana wasiwasi, Mtume leo amefunga siku ya kisimamo cha Arafa. Wakamwona Mtume anakunywa kama ni maji au nini, wakafahamu oh, kumbe hakuna somo. Na hivi ndivyo ilivyo hata katika vitabu vya fiqh, utakuta wanasema wala yambaghi lilhaji an yasuma fi yawmi Arafa li'annahu munshaghilun bi adhkari Arafa. Na nenda katika kitabu chochote cha fiqh, huwezi ukakuta somo ya Umu Arafa ipo katika mlango wa haji hata siku moja. Nenda katika milango yote, katika dura, katika hata vitabu vya wenzetu hao ambao kwamba wao labda tofautiana katika maelezo kama haya ya swala na kadhalika, huwezi ukakuta somo ya Umu Arafa ipo katika mlango wa haji, utaikuta katika babu somo. Kwa nini? Kwa sababu funga ya siku ya Arafa haipo katika masala ya haji. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kiakili ushafahamu kwamba hakuna. Maanake sasa tukisema kwamba watu wote wafunge siku hiyo ya kisimamo, tutawadhulumu watu wa Marekani, hawapati kisimamo kile. Na ndio maana nilipoanza hotuba yangu au muhadhara wangu nikasema miaka kadhaa nyuma, miaka 4 nafikiri au 5, ndio ilikuwa corona, watu hawakwenda haji. Je, watu walifunga Arafa? Hawakufunga? Tulifunga jamani, hatukufunga? Tulikuwa tunawasapoti kina nani? Na hakuna kisimamo cha Arafa, lakini watu wakafunga, au sio? Haya, muulize yule aliyekuwa anasema kwamba sisi tunafunga kwa ajili ya kuwasapoti wale. Siku za corona alikuwa anamsapoti nani? Au yeye hakufunga siku hiyo, alikuwa hamna, kwa sababu watu hawasimami. Ndio mmepata kusikia shekhe wangu mmoja anasema tujalie iftiradhi, lau Mungu akajalia taa za duniani zote zikawa hazifanyi kazi, ndio hatufunge Arafa siku hiyo, kwa sababu hatuoni watu kama wamesimama kule. Turudi nyuma miaka 100, miaka 70 nyuma, wazee wetu walikuwa wanafunga vipi? Ina maana zote somo zile zilikuwa batili, kwa sababu walikuwa hawajui kama wameafikiana na Arafa. Tizama katika hadithi yoyote, tuletee hadithi moja tu, hata kama ni adhafu dhuafai, kwamba Mtume alikuwa anamtuma sahaba, hebu katizame Maka, vipi mwezi umeandama, watu wasimama Arafa leo? Hakuna. Wala masahaba wao kwa wao, maana tuseme Mtume ndo aliwahi haja moja akafariki. Katika riwayati za masahaba, labda Sayyidina Abubakar alipokuwa katika khilafa, Sayyidina Umar, angalau Sayyidina Abubakar amekaa miaka 2, Sayyidina Umar amekaa katika khilafa miaka 10. Hebu kaangalie katika tarehe yake, je, iko siku kamtuma mtu, hebu kaangalieni Maka leo watu wamesimama huku ili sisi tufunge na wao? Hakuna. Utakuta ni mambo ambayo kwamba yamejaribu kutengenezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoeleza katika hadithi mbalimbali kwamba faradhi au tashri' ya Eid al-Adha ilikuja mwaka wa pili, na Mtume akaendelea kufunga siku ya Arafa mpaka mwaka wa 9 ala ikhtilafi riwayat, au mwaka wa 7, au tujalie mwaka wa 5 tu ndio imekuja hiyo nini faradhi ya haji. Hii miaka 4 Mtume alikuwa anafunga vipi yaumu Arafa? Ni kwa sababu alikuwa anapata kule, utakuta hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipokuja mwaka ulioshereheshewa haji au uliofaradhisha haji, Mtume akaunganisha matendo yale ndani ya hizi siku tukufu, akaweka kwamba yaumu Arafa ndio siku watu watasimama nini Arafa. Kwa hiyo haji ndio imekuja kuikuta funga ya Arafa ikaunganishwa katika masiku Ya hayo mema, na siku ya 10 ambayo kwamba ndio kama katika aya sema washafi, maana yake ni ile siku ya Eid, walwatri ni siku ya Arafa, kama ilivyokuja katika tafasiri mbalimbali za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hili ni jambo mtu kujua tu namna gani ya kuchanganua mambo, wala hakuna kulazimishana. Sisi hatumkejeli mtu wala hatusemi bana, mbona wewe unafunga siku hiyo, kwa sababu sisi twakiri na twakubali kwamba ikhtilafu al-matali ni rai zipo baina ya wanazuoni. Kwa hiyo hata wanazuoni wao wamesema mtu akitaka kufuata mwandamo wa kimataifa anaruhusiwa, ni itikadi yako tu, japo rai kubwa ni haya tuliyosema ya kina Ibn Uthaymeen na kina Ibn Baz, wamesema warajihu, na kilichokuwa kimechukua nafasi kubwa au yenye nguvu, rai yenye nguvu zaidi ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga kwa mwandamo wake mwenyewe na kila mmoja sumu liruyatihi. Sasa saa nyingine utakuja kuta maneno ya kejeli, siku ya pili nyinyi mnaona mwezi, watu wanakwambia muone huu mwezi wa siku ya pili huu, nyinyi mnasema wa leo. Sasa si ndio maana ya hadithi jamani? Unajua tatizo kusoma ndio tuna matatizo sisi. Mtume anasema fa in ghumma. Nini maana in ghumma? Hebu kasome neno hili ya in ghumma. In ghumma maana yake kuna mawingu yamekufanya wewe kuona ule mwezi. Hukulazimishwa usifunge kwa sababu nini? Hukuona mwezi. Kama upo nje kwenye Shaabani, endelea kula, utafunga baada ya kukamilisha nini? 30. Ikiwa ni Ramadhani, umetizama mwezi 29, hukuona mwezi, ndio hiyo fa in ghumma. Maana yake kwamba Mtume sala sallam anatuambia kwamba mwezi unawezekana ukawa upo umezibwa tuna mawingu. Sasa sheria haikulazimishi. Sasa ukimuona siku ile ambayo kwamba ndio umeonekana, usije kusema bwana, huu mwezi wa siku ya pili huu mwezi mkubwa. Zipo kejeli za namna hiyo. Nyie itabidi mlipe siku moja bwana. Wapi umeona sheria hiyo? Sasa kwa nini Mtume aseme fa in ghumma alaikum? Ingekuja hadithi fa in ghumma alaikum, mtapokuwa mwezi hamkuona kwa sababu ya tatizo la mawingu, fa in raaitumuhu thani yawm, mtapouona siku ya pili ukawa ni mkubwa, umeonyesha kwamba ni wa jana, basi lipeni. Ingekuja hadithi, Mtume hakuacha kubainisha kitu chochote. Mtume hakuacha jambo lolote ambalo kwamba wanawazuoni nao walipokuja vile vile hawakuacha jambo lolote la kubainisha. Unajua wanazuoni mpaka wamefikia daraja wameleta mifano ambayo kwamba ya iftiradhia, maana yake tuseme imekuja jambo la namna hii, hukumu yake nini? Wakasema mfano, mwanadamu amemwingilia mbuzi, mbuzi ule akaza mtoto amekuja na sura ya binadamu kamili. Je, yule afaa kuwa kadhi? Je, afaa kuswalisha? Je, afaa kufanya hivi? Je, afaa kuoa? Je, au tuweza kumchinja tukamla kama mbuzi? Yote yako katika ahkamu hizo, japo ni mambo hayawezi kutokea, ni nadir jiddan, lakini tayari wanawazuoni washapigia mahesabu. Kwa hiyo na hili nalo pia kama ingekuwa lipo lingekuwa limepigiwa hesabu, tungeambiwa bana, ikitokea siku watu kule wamesimama, basi itabidi na nyinyi mfunge kama wao, mfunge kama vile walivyosimama wao, kwa sababu ile ndio itakuwa siku ya Arafa. Mwingine akwambia alhajju Arafa, bana, si tuzungumzie masala ya somo, tuzungumzie haji. Ndio alhajju Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi sahihi, asema alhajju Arafa. Maana ya haji ni Arafa, maana yake atakayekosa Arafa hana haji. Yaani mfano umetokea wewe umekwenda kufanya haji, bahati mbaya siku ile ya Arafa hukuenda kwenye kisimamo cha Arafa, ima umepatwa na homa kali ukashindwa kufika pale, au umepata dharura, umepotea, hukujua kwamba Arafa ni wapi, kwenda sehemu nyingine, kwenda zako Mina huko, takoma na alikuwa baki nyuma na lazima upate watu vile wanakuona wewe umelala, wewe watu tayari wanaelekea Arafa, wewe uko zako hoteli ndio unainuka unataka kujiandaa, mwisho siku imepita.
Huna haji, inabidi mwakani uje ulipe Arafa, ndio haji yako itimie. Sasa haji Arafa hii hatusemi ni haji sisi, wala hatusema tutafungia haji sisi, tunafunga nini? Siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Na haya yote ndugu zangu, tumeleta almanqul walmaqul kiakili na nukuu ambazo kwamba tumezieleza hapa zote, nafikiri zitakuwa zimeeleweka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuelewa, kwa sababu hizi ni tashwishi ambazo kwamba kila mwaka zinajitokeza. Wakija kwenye hoja ya kwamba tufuateni mwandamo wa pamoja, tumeeleza hadithi ya Kurayb hapo, maelezo ya masahaba yanatuambia nini. Kisha tizama Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amrahamu, radhiallahu anhu, amesema neno zito hapa, akasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakusema hivi ndio tunapokwenda sisi masahaba, karudisha kwa Mtume, ambao hii ni hadithi tena sahihi, wala haina utata ndani yake. Lakini walioamua kufuata miandamo ya kimataifa wameamua wenyewe. Ukirudi kwa mashehe ambao kwamba wapo ndani ya Saudia, wameulizwa maswali haya, wanasema kila mmoja afuate mwandamo wao. Haya, tukija katika kufunga Arafa ni nini? Tumeeleza kwamba Arafa haina mafungamano na haji. Arafa ni kitu na funga ya haji ni kitu, kwa maana kile kisimamo ni kitu kingine na funga ya siku ya 9 ni kitu kingine, ni vitu viko wazi, wala hakuna ambacho kwamba mtu anaweza kusema mimi hapa inatakiwa kwamba kwa sababu Mtume ameiweka katika kiamu Arafa, basi na mimi nifunge kwa sababu ya watu wako kule. Mungu saa nyingine subhanallah anafanya mambo yake kwa maksudi. Korona hii imekuja kwa wakati ambao kwamba na sisi tushuhudie kwamba kiamu Arafa hakuna na watu wakafunga, kwa sababu isingetokea hii. Ukileta hata iftiradha kwamba jamani, haya siku ya siku tumeambiwa hakuna haji, hakuna kisimamo, watu watafunga, mtu atakwambia bwana, itatokea lini hiyo? Mbona maneno hayo wanasema kwamba hayaeleweki? Wapi utasikia kwamba hakuna haji wala watu watasimama? Hili ni jambo lililotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na litaendelea kuwepo jambo la kheri kama hili, lakini Mungu kaleta jambo ambalo kwamba ni tatizo limeingia katika jamii ya dunia nzima. Matokeo yake watu hawakwenda Arafa, haikusimama kisimamo, na watu tukafunga siku ya 9 kama kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah nafikiri mada imeeleweka na haya ndio tuliojaliwa kuyasema katika kufikisha mada hii, na kama kuna mtu yoyote tutatoa kipindi cha kuuliza, pengine mtu hajaelewa, kuna hoja fulani au kuna hadithi ambayo kwamba tumeeleza hapa, labda unahisi unahitaji kufahamu zaidi, basi inshallah mimi nimefikisha mada yangu. Mwenyezi Mungu kama nimepatia basi min Allah, na kama tumekosa ndio tunazidi kujifunza inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh kwa kutuwasilishia mada hii nzuri na adhimu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, nauliza swali langu, ina maana wanazuoni kuhusu hizi itilafu wangekaa pamoja, naona hizi itilafu zisingetokea, kwa sababu sasa hivi hata wenzetu wa upande mwingine hao akitaka kusilimu wanauliza, wanasema mbona Uislamu mbona kama una makundi makundi? Sasa kwa nini wanazuoni wetu wasingekaa pamoja hii itilafu ikaisha? Kwa nini wameleta mgongano wa makundi makundi haya? Wangekaa pamoja wala wasingetokea mtafaruku kwa namna hii. Swali langu ndio hilo Sheikh.
Katika hadithi imekuja ikhtilafu ummati rahma, kule kukhtalifiana umma kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam au kama qala alayhi salatu wasalam, ni rahma, ni rehma kwa wengine. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa na kama kuhusu hili hasa jambo la mwezi, Tukizungumzia la mwezi haswa, watu wameshakaa huko vikao vingi sana sana sana, lakini tatizo ni kwamba kila mmoja ameshikilia msimamo wake na hataki kuganduka. Maana mimi hivi nilivyoelewa ndio hivi. Na hata sisi wanafunzi tunaposimama kuzungumza haya, tunalenga sana wale ambao kwamba maskini hali zao kiilmu ni ndogo. Mshafahamu? Kuna watu ambao kwamba ndio wanajifunza. Kuna mtu amesilimu juzi juzi, kuna mtu atoka kijijini haelewi mambo ya nini. Sasa anafuata mkumbo tu, leo watu wamefunga na atafunga, kesho watoto hivi atatoa hivi. Ndio maana tunaeleza darasa kama hizi. Ama wale ambao kwamba wao itikadi zao ni hizo kwa hizo, wale shekhe wanaitwa summun bukmu, hata ukawaambia nini, yeye tayari ashajaa kwamba mimi kufunga Arafa lazima watu wamesimama kule, hata ukamtolea hoja 100 hakuelewi.
Mbele kwenye aya anasema yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi. Mtume wakati anatafuta mwezi sallallahu alaihi wasallam alipanda tu kwenye mlima juu akawa anaangalia. Sisi tumejitakia, tunatafuta intaneti, chaji, bando, simu ya tachi, yote tunatafuta nini? Wepesi. Huu ni wepesi. Mtume alikuwa akipanda tu sehemu ya juu, kama sehemu kuna magorofa hivi, tupande tu lifti juu, tutizame tu hivi. Maana hata kupanda mlima ule kwa bila lifti ni tabu, lakini lifti zipo, tupande tu juu ya ghorofa tutizame tu hivi, hamna, tunashuka tunaondoka. Lakini mpaka sasa tuanze kuchangishana, tukanunue na makamera, tunatafuta nini? Sheikh amesema hadithi, fa in ghumma alaykum, ikiwa mawingu yatakuwa yameficha ficha ule mwezi hamuoni, malizeni tu. Sasa si ni wepesi huo? Mwenyezi Mungu anataka wepesi, sisi tunataka mazito. Swali la pili kabla ya adhana.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Pia kuna chini kwenye kazi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe, kuna swali ambalo kidogo linanitatiza. Huu ni mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa kuchinja. Na wanyama wa kuchinjwa wametajwa wako aina nne. Sasa na anasemekana mwenye uwezo ndio anachinja yule lazima uchinje mwezi huu wa Dhulhijja. Je, kwa mtu ambaye hana uwezo wa kuchinja mnyama kama ngamia, ng'ombe, mbuzi au mnyama mwingine huyo ambaye nimesahau jina lake, je, vipi huyu ambaye asiyeweza kuchinja huyo mnyama ili aendane na wale na yule aliyechinja afanyeje?
Huwezi kuwa sawa. Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mungu kama hakukupa ng'ombe, ngamia, mbuzi, huwezi ukawa sawa na yule aliyochinja ng'ombe au mbuzi au ngamia. Na hii ni fadhila Mwenyezi Mungu humletea mtakaye. Tumeelewana jamani? Nimefahamika hilo? Yaani na wewe ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hakukupa uwezo, kwanza utakana pia ushukuru, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wakati anafanya hija yake ya mwisho alichinja wanyama wawili, kharufain. Akasema huyu wa kwanza li ahli baiti, ni watu wa familia yangu wa nyumbani na wachinjia. Ama huyu wa pili, ya Rabbi, shuhudia kwamba anamchinja huyu kwa niaba ya yoyote katika ummati Muhammad atakayeshindwa kufanya udhiya, basi mimi nimeshamchinjia badala yake.
Sallu ala nabi.
Sasa una wasiwasi gani? Mtume kisha kuchinjia ha?
Allah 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 Allah.
Wala wewe ambaye kwamba una uwezo usije ukasema na mimi mtume kishanichinjia. Hapana, huingie.
Mashahadhirin, swali langu lilikuwa linagusa mahala muhimu sana, kwa sababu Sheikh ametoa maudhui iliyokuwa imefafanua kuna baina ya watu ambao wanafunga hizi siku 9 kwa mwandamo wa hapa na wale ambao wanafunga kwa utaratibu wa kule na kwa madai ya kuunga wale wanaosimama Arafa. Sasa hukumu yao ni ipi kwa watu hawa ambao wanafunga kuwafuata wale, yani kuwasapoti wale, kuwaunga wale, na sisi ambao Kufuata hizi siku 9 kama zilivyokuwa tumeelezwa hazina haja, lakini hawa yao ni kitu gani katika sheria?
Kufunga ile siku ya 9 ya Dhulhijja, hata kuandama kimataifa tumesema inaruhusiwa kwa akwali za wanazuoni, sawa eh? Kwa sababu kama siku zote tunavyosema, na katika ilmu iko katika aqwali ulama, kuna arrajih wal marjuh, yani kuna kauli iliyokuwa na nguvu na iliyokuwa haina nguvu. Sasa hata ile ambayo haina nguvu, muumini akiitumia akiifanyia kazi halaumiwi, kwa sababu ni moja katika kauli za wanawazuoni. Kwa hiyo wao wakifunga kuandama mwandamo wa kule, tutawaambia wapo sahihi pia, haina tatizo. Lakini wakisema kwamba tunafunga kuwapa nguvu wale, hapo ndio kosa. Ndio nikasema wanataka waelimishwe kwamba funga hii ya 9 si lengo kwamba tuwape nguvu waliosimama, lengo ni kufunga siku ya 9 kama ilivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu nataka kujua kwamba kisimamo wale wanasimama inakuwa ni siku ya tisa kwao au inakuwa siku tofauti na ya tisa? Na kama ni siku ya tisa siku hiyo kwao, je, tumetofautiana vipi katika masaa ya kule Saudia na sisi Tanzania? Mimi nataka kujua hilo tu, ndio swali langu.
Sisi na Saudia saa zetu ni sawa sawa. Sasa hivi kwao ni saa 2 kasoro 5 kama hivi ilivyo hapa kwetu. Tunachotofautiana wao ni machomozo ya jua na kuchwa kwa jua, hatuko sawa, na ndio hiyo ikhtilafu al-matali'. Na darasa nzima hapa tumezungumza kueleza kutofautiana, nchi yoyote inayotofautiana na wewe katika kuchomoza na kukuchwa kwa jua, huyo si mwenzio. Swali litakuja, kabla hamjauliza nitakuulizeni mimi au nitajiuliza mwenyewe. Kigoma, au sio? Watu tayari kuna mkoa wa Kigoma na upo ndani ya Tanzania, au sio? Lakini tunatofautiana naye nini? Machomozo, si ndio? Ikija nchi moja, mji mmoja au miji ambayo kwamba imekaribiana, wanatofautiana machomozo, kwa nini basi na wao pia tusitofautiane katika funga na kutoa Idi? Kwa sababu wanasema wanazuoni, iwapo mji ule unaotofautiana na huu kwa machomozo, lakini kiongozi wao ni mmoja, basi tunamfuata kiongozi huyo. Tumeelewana vizuri? Leo sisi na Saudia tunatofautiana machomozo, na pia kiongozi wetu si mmoja, kila mmoja na kiongozi wake. Lakini Kigoma na Dar es Salaam yote ipo ndani ya Tanzania, maana yake ipo chini ya mufti wetu wa Tanzania,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi shehe nauliza katika kufunga kwa Arafa, kuna mtu mwingine akachukua siku zote hizo tisa hizo akazifunga, na kuna mwingine anasubiri si Arafa, kama ni kesho kutwa anafunga. Je, hukumu yake nini?
kwamba hizi ni siku bora, na tumeambiwa walfajri wa layalin ashrin kama tulivyosikia katika aya. Sasa kuna mwingine hufunga siku zote hizi kuanzia mosi mpaka 8 na akamaliza na aya 9, lakini mwingine wavivu wamekaa wanasubiria siku ya Arafa tu, kwa sababu wamesikia ndio siku ya kufutiwa dhambi, basi anangoja hiyo hiyo siku ya 9 afunge siku ya Ijumaa hii inayokuja afunge hiyo, basi amalize. Je, hukumu yao nini? Hakuna hukumu ya dhambi wala nini. Watatofautiana katika fadhila. Huyu aliyefunga siku zote fadhila zake ni kubwa na daraja zake ni kubwa na atapata thawabu nyingi sana, tofauti na yule aliyofunga siku ya 9. Yule siku ya 9 atapata zile thawabu alizosema Mtume Muhammad kwamba atasamehewa madhambi yaliyopita ya mwaka mzima. Sawa? Sasa huyu atakayefunga siku zote atasamehewa, na hizi siku za fadhila zote atazofunga nazo atapata thawabu zake.
Tumshukuru shekhe wetu kwa kutuwasilishia mada hii, na kisha tumuombe Alhabib Said Muhammad aje atupe taaliki ya mwisho.
الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Kwa hakika mimi siku hizi naogopa kusema kabisa, na Nimejaribu nipunguze kusema, lakini fursa hii, kasema ustadhi wetu Ustadh Muhammad Sharif Said Albidhi, ni fursa adhimu. Sisi ni waroho, kipata kufikisha japo kidogo tufikishe. Jambo la kwanza ni kwamba niseme kwamba funga ya Arafa ni funga kubwa kuliko funga zote za sunna katika mwaka mzima. Kufunga tarehe 9 ya Dhulhijja, tarehe 9 ya mfungo tatu, ni siku kubwa kuliko funga zote za sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nataraji mwenye kufunga siku kama hiyo atasamehewa dhambi zake za miaka miwili uliopita na unokuja. Haikupata siku nyingine utukufu zaidi ya funga hii. Ashura ukifunga utasamehewa dhambi za mwaka mmoja, lakini siku hii, na imekuja aya kama mlivyosomewa za kueleza utukufu wake. Sasa tujitahidini tumsukume shetani upande katika hizi, wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbi. Ikhtilafu zitaendelea ila yaum alqiyama. Aya hiyo sawa sawa, aya iko wazi sawa, lakini usitupe fursa ya kufunga yaumu Arafa. Alamaka ni siku tukufu sana sana sana, kwa shada, kwa kukariri. Unasamehewa dhambi zako za mwaka mzima uliopita na mwaka ujao. Mwaka ujao ikhtilafu za wanazuoni kwamba Mwenyezi Mungu atakuwafikia, ikitokea bahati mbaya ukateleza, utatubia, utasamehewa, itatokea sababu ya kusamehewa. Ndio maana yake utukufu wake. Mwenyezi Mungu siku ya Lailatul Qadri ameificha, saa katika Ijumaa ameificha. Wanazuoni wameifanyia kazi bila kiasi kuitafuta saa ambayo ina ijaba. Ukiomba katika siku ya Ijumaa utajibiwa. Ikhtilafu ziko nyingi sana, na Lailatul Qadri hakadha. Lakini Arafa safi, tarehe 9 ya mfungo tatu, ukifunga unasamehewa dhambi zako, ukiomba dua unakubaliwa dua zako, ukileta istighfari unakubaliwa istighfari zako. Muhimu muhimu, usia wangu na ndio kazi yangu mara nyingi, ujaribu sana usome mchana ule la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wengine wanaitoa yuhyi mara nyingi uwezavyo, isipungue 100. Wenyewe wanataka usome 1000, lakini wewe kwa uvivu tuliokuwa nao na shughuli tulizokuwa nazo na shetani anavyotuchezea na kutusimamia, jitahidi angalau mara 100. Na qul huwallahu vile vile unatakiwa usome wingi iwezekanavyo, soma japo 100. Na istighfar, kutubu, kurudi kwa Mola wako, jitahidi ufanye wingi uwezekanavyo. Mwisho kabisa, jitahidi sana siku ile usikose swala za jamaa kutwa nzima ile, kuanzia alfajiri, adhuhuri, na ujitahidi hata kama si kawaida yako, si desturi yako, huna mazoea, lakini siku ile fanya mazoea, ulete sala zile za sunna, kablia ya subuhi, kablia ya dhuhuri, baada ya dhuhuri, kablia ya alasiri, baada ya maghrib na baada ya isha, na salatu alwitri na salatu duha. Siku ile kwa utukufu wake jitahidi Pinde uzilete sala hizi za sunna. Mwisho kabisa, jitahidi sana usiku wa kuamkia Idi. Sasa usiku wa kuamkia Idi uamke japo muda mfupi, hata kama huna kawaida. Kuna masiku matano Mtume wetu sallallahu alaihi masiku kwetu Kiswahili siku ni siku, siku ni siku. Waarabu wana laila na wana yaum. Kuna masiku malaila matano mtu haombi dua ila anakubaliwa dua yake, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msadikishe mtume wako sallallahu alaihi wasallam, uinuke ulete, uinuke, uinuka, lala uinuke, upate tahajjud. Usinitazamie sana, namaliza sasa hivi kwa hisani yako. Nimesema hili la mwisho. Inuka muda mfupi, muda mfupi, swali rakaa mbili za tahajjud na rakaa tatu za witri. Sio maana yake usiswali 11. Ukitaka kuswali 11 swali, ukitaka kuswali 7 swali, lakini uchache usikose rakaa mbili za tahajjud na rakaa tatu za witri. Baada ya kwamba kasema masiku matano yanakubaliwa dua, mtu haombi ile atakubaliwa dua. Na la pili kasema siku ambayo nyoyo zitababaika Kiyama, wewe uliobahatika kuamka usiku wa Idi, Mwenyezi Mungu atajalia moyo wako siku hiyo utatulia. Faida ni nyingi, chukua faida mbili hizi. Waffaqana Allah lima yuhibbu wa yarda. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi
Na neno la mwisho kabla hata kamera zijaondoka, niusie, ilikuwa iko katika mada yangu, ni kuhusu hiyo hiyo siku ya Arafa, kwa maana ya sadaka. Sadaka ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, na miongoni mwa hizo siku ni hii siku tukufu. Leo wallahi utakuta kuna mtu, yani hili ni jambo liko wazi na lazima tuambizane, na kuambizana ni sisi wenyewe. Hivi kuna mwenzio Idi hajui atavaa nini, kuna mwenzio Idi hajui atakula nini. Haya ni mambo, ni maisha tunayaishi. Alikutwa sahaba mmoja, nitoe kisa cha dakika moja tu, akisema laitahu kana ba'idan, laitahu kana kathiran, laitahu kana jadidan. Maneno haya matatu masahaba wakaenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake nini? Ni mtu alikuwa yuko kwenye gharghara, yani yuko kwenye kufa, sakratul maut, akasema maneno haya matatu. Wakamuuliza masahaba kumuuliza Mtume, huyu bwana alikuwa anasema nini? Akasema huyu alikuwa amefanya sadaka. Kuna sadaka za mali na nafsi, kwa nafsi yake, kwa nguvu zake, na kuna sadaka za kipesa au za mali. Asema laitahu kana ba'idan, laiti kwamba ingekuwa ni mbali yale masafa. Kumbe mara moja alimvusha kipofu barabara au alimchukua kutoka kwenye sehemu akampeleka sehemu nyingine. Leo sisi mara ngapi misikitini tunapishana na vipofu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa ulemavu wa macho, mtu anamkimbia hana muda naye. Ukimwona mlemavu wa macho mshike naye mkono, tena